Waziri Mhandisi Godfrey Kasekenya anaenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Asha Abdalla Juma, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi wa daraja jipya la Jangwani chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia ili kutatua tatizo la mafuriko imekamilika na serikali inaendelea na mazungumzo na Benki ya Dunia ili kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa daraja hilo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Asha Abdullah Juma, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri. Sote tunatambua umuhimu wa eneo hili la Jangwani, barabara ya Morogoro Road kama kiunganishi. Kwa sababu na masuala mawili A na B. Kwa sababu mvua zitaendelea kunyesha, tope, takataka, magugu, mafuriko yataendelea kuwepo na usumbufu upo kwa watumiaji wa pale. Je, serikali ina mpango gani wa dharura wakati tukisubiri huo mpango ambao utaratibu wake unaonekana kuchukua muda mrefu? Swala B, hapo siku za nyuma serikali ilitueleza mpango mzuri wa kuendeleza eneo lile la Jangwani ikiwemo kuunganisha na kupitia pembezoni za mto mpaka Selander Bridge pamoja na kuweka viwalkway. Naomba kuuliza serikali mpango ule mzuri wa kuendeleza eneo lile la Jangwani umefikia wapi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Asha Abdullah Juma, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tuna mpango wa dharura ambao unatumika kuhakikisha kwamba daraja lile linapitika, na ndio maana utaona pamoja na kwamba mvua zinanyesha, lakini bado daraja linaendelea kupitika. Tumemweka mkandarasi maalumu kwa lile daraja ambaye kila baada ya mvua kunyesha anaondoa mchanga, udongo na taka ngumu kilomita 500 juu na mita 500 chini ili kuruhusu maji yaweze kupita. Na changamoto hii Mheshimiwa Spika inasababisha tu na watu kufanya kazi karibu na mto ule. Kwa hiyo nitoe pia rai kwa wanaofanya kazi karibu na mto wasifanye kazi karibu na kingo za mto ambazo zinasababisha kushindwa kupitika kwa maji kwenye daraja. Lakini swala la pili alilouliza, mpango wa kuendeleza bonde la Jangwani ni kweli upo kupitia mpango wa DMDP, lakini pia nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wabunge wa Dar es Salaam ambao walikaa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, TAMISEMI pamoja na Hazina kwamba serikali imeamua kwamba itajenga flyover ambayo itakuwa inaunganisha makutano ya Faya na makutano ya Magomeni. Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge mliosimama nimewaona, mkumbuke tu swali la msingi linahusu daraja. Mheshimiwa.